Hapo baadaye. Na moja kwa moja tunaanza na habari za kitaifa. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dkt. Hamisi Kigwangalla amefanya ziara katika vituo vya tiba kwa waathirika wa dawa za kulevya vya hospitali za Mwananyamala na Temeke jijini Dar es Salaam na kuagiza hospitali zote za mikoa nchini kuanzisha vituo vya aina hiyo.
Dkt. Kigwangalla ametoa agizo hilo kufuatia ongezeko la watumiaji wa dawa za kulevya wanaofika katika vituo vya tiba kwa ajili ya kurejeshwa katika maisha yao kabla ya matumizi ya dawa hizo. Mwandishi wetu ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni ziara ya Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dkt. Hamisi Kigwangalla katika kituo cha tiba kwa waathirika wa dawa za kulevya kilichoko katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Lengo la ziara hii ni kutafuta jinsi ya kukabiliana na ongezeko la watumiaji wa dawa za kulevya, ambapo ameagiza hospitali zote za mikoa kuanzisha vituo vya aina hiyo.
Msingi wa uwepo wa huduma hii ni kwamba tunalenga kuwaondoa watu ambao wamo kwenye utegemezi wa kutumia dawa za kulevya wawe normal, wawe kawaida, wasitumie tena madawa ya kulevya kwa kuwapa dawa moja inayoitwa methadone. Sasa mpango huu kwanza ni wa kipekee kwenye nchi hizi za Afrika Mashariki na Kati. Wenzetu bado hawajaanza huduma kama hii. Kwa hiyo sisi tuko mbele, ni pioneers na tunafanya vizuri. Kwa upande mwingine, kwa maana ya kudhibiti uingiaji, usambazaji na utumiaji wa madawa ya kulevya nchini. Sasa sisi kazi yetu ni kuwaokoa wale ambao wamekwisha kuathirika na matumizi ya madawa ya kulevya na kuwarejesha kwenye maisha ya kawaida, maisha ya uzalishaji, maisha ya amani kwenye jamii.
Dkt. Kigwangalla amesema matumizi na biashara ya dawa za kulevya nchini yamesababisha hasara kwa taifa na kugharimu maisha ya watu, hususan vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Akiwa katika kituo cha Mwananyamala, Naibu Waziri Kigwangalla amepata maelezo kutoka kwa mratibu wa huduma za dawa kwa waathirika wa dawa za kulevya.
Dawa ya kulevya imemsababisha apate matatizo ya akili, kwa hiyo madaktari wanakuwa wanafanya hiyo kazi. Kwa hiyo hiyo ni section ya 5. Wakitoka hapo, madaktari wao wanawaandikia dawa ili hao watu waweze kwenda kupata dawa. Mtapata nafasi ya kuiona pharmacy yetu. Kwa hiyo pale pharmacy wanapewa dawa ya methadone ambayo inawasaidia kuwatibu utegemezi wa madawa ya kulevya, lakini pia wanapata dawa nyingine kutokana na magonjwa mbalimbali ambayo nilikwisha yasema hapo mwanzoni, kama TB, kama ni HIV, kama ni magonjwa ya ngono na magonjwa mengine mbalimbali wanapata huduma, magonjwa ya meno na ngozi. Kwa hiyo yote hayo wanakuwa wanatibiwa.
Vituo vya huduma kwa waathirika wa dawa za kulevya nchini vinahudumia wateja zaidi ya 3,350. Asher Thomas, TBC, Dar es Salaam.